Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati msituni Barungu bado watu walikuwa wanajaribu kumshawishi Josh atoe ule mkufu, akiambiwa kwamba ndio tiba ya kumfanya mama yake mzazi apone. Huku mjini Dar es Salaam mara baada mzee Hashim kunusurika kifo, sasa alikuwa anaendelea na harakati zake za kusaka ukweli kuhusu mabinti zake wawili, Fatuma pamoja na Hajrat, kwamba walikuwa wamekutwa na kitu gani na je bado walikuwa hai? Kwa sababu ile hali ya kumuona Komando Martin alikuwa analetwa hospitali akiwa hoi, wakati komando huyo ndio alikuwa ameondoka na binti yake Hajrat kuelekea huko msituni, ilimtisha kweli kweli. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kwenye moja ya mgahawa maarufu sana hapa Dar es Salaam kwa sababu ya aina yake ya upishi uliokuwa ni mzuri, mandhari ya kuvutia, achilia mbali utaratibu mzuri wa uuzaji wa vyakula, anawasili mzee Hashim, naye anakuwa ni miongoni mwa watu anaoegesha magari sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Alipatiwa huduma upesi na kisha kurejea ndani ya gari lake ili kusudi sasa aelekee sokoni kununua matunda kisha arejee nyumbani kwa mkewe. Lakini kabla hajafunga mlango wa gari lake, ghafla mbele yake alitokea Zamaradi. Sura ya mwanamke huyo ilikuwa ni ngeni kabisa machoni mwake mzee Hashim. Nikusaidie kitu gani tafadhali? Alikuwa anazungumza vile mzee Hashim, na huku alikuwa anamshangaa mwanamke huyo ambaye alikuwa amejitokeza mbele yake. Samahani mzee, nilikuwa na maongezi na wewe, sijui kama utakuwa na muda. Mimi naitwa Zamaradi, Zamaradi Gabrieli Mwakatobo. Alikuwa anajibu vile huyu mwanamke sambamba na kujitambulisha majina yake kama hivyo. Ni vizuri, lakini sijakuuliza majina yako, bali mimi nilikuwa nahitaji kujua nikusaidie kitu gani. Mzee Hashimu aling'aka vile muda ule ule, na Zamaradi sasa alishusha pumzi ndefu na kisha alifungua mkoba wake, alitoa kadi na kisha kumkabidhi mzee Hashimu na kuzungumza. Unaonekana kwamba una haraka sana mzee wangu, kiasi kwamba huwezi kabisa kuniazima masikio yako hata kwa dakika mbili tu. Lakini basi naomba pokea hii kadi, ina nambari zangu za simu. Sio vibaya ukanitafuta utakavyokuwa na muda ili kusudi nikupatie siri ambayo imejificha zaidi ya miaka 20. Alikuwa anazungumza vile Zamaradi. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa aliondoka zake. Huku nyuma alikuwa anamwacha mzee Hashimu, alikuwa katika hali ya sintofahamu kuhusu yeye, kwa sababu ndiyo mara yake ya kwanza kabisa kumuona huyo Zamaradi. Na leo hii eti alikuwa anamwambia kwamba amtafutie ampatie siri ambayo ilikuwa imejificha kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Alibaki alikuwa anajiuliza tu maswali mzee huyo kwamba ilikuwa ni siri gani na huyu mwanamke alikuwa ni nani naye. Alikuwa anajiuliza vile tu maswali mzee Hashimu, na huku alikuwa anafungua mlango wa gari lake. Hata alipoingia ndani bado akili yake ilikuwa anamfikiria tu huyo mwanamke. Vile vile alikuwa anafikiria kuhusu siri ambayo alikuwa anatakiwa kuambiwa. Na pindi hayo mambo yanaendelea huku mjini kwa mzee Hashimu pamoja na harakati zake za kutafuta ukweli kuhusu mabinti zake, tukirejea sasa huku upande wa pili nako mambo yalikuwa sio mambo kwenye ngome ya Chifu Gato. Kijijini Lundu kulikuwa kuna bonge moja la sherehe kama ambavyo tuliona. Watu walikuwa nakula nyama mpaka kusaza, wakubwa kwa wadogo wote walikuwa wanaonekana kusherehekea siku ya leo, na sio kwamba walikuwa wanapenda, hapana, isipokuwa utawala wa kimabavu unaoendeshwa na Chifu Gato ndio sababu ambayo inawafanya wakazi wa kijiji hiki cha Lundu kufuata chochote kile ambacho chifu ataamuru. Leo hii walikuwa wanasherehekea ujio wa mtoto wa chifu wao. Walisherehekea huku katika mioyo yao walikuwa naumia kweli kweli, kwa sababu walikuwa wanajua fika kabisa kwamba ujio wa huyo mtoto utakuwa ni mwendelezo wa maisha yao ya tabu, njaa, vipigo na masimango miaka yote. Wakati sherehe hiyo inaendelea sasa, ghafla Bwana Koba anafumbua macho yake kwa mara ya kwanza tangu apokee kipigo kikali kutokea kwa Josh. Ananyanyuka na kisha kuketi kitako, na huku alikuwa na hema haraka haraka, hali ya kuwa muda ule ule pia akili yake inakumbuka matukio ya nyuma yaliyomtokea. Kubwa zaidi ambalo alikuwa anakumbuka Mr. Koba ilikuwa ni kipigo cha kijana Josh ndani ya msitu wa Balungu, ndicho ambacho kilikuwa kinajirudia rudia ndani ya kichwa chake, ambapo mwishowe kwa hasira alikula kiapo kwamba lazima Josh aonje joto la jiwe.
Na kwa sababu amenikata mkono wangu mmoja, basi mimi nitamkata mikono yake yote miwili sambamba na kumpofua jicho moja. Mshenzi kabisa yule. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa na mamlaka na kujiamini. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kisasi dhidi ya Josh ambaye huyu yupo kwa sasa kwenye hali ya sintofahamu kuhusu viumbe wake. Anaitwa Koba aka Macho ya Paka. Koba mara baada ya kuzungumza hivyo na kula kiapo cha kulipiza kisasi dhidi ya Joshi, alisimama kidete. Bado maumivu makali alikuwa anayasikia kwenye mwili wake, hasa hasa kwenye jeraha lake la mkono ule ambao ulikuwa umekatwa na kijana Josh pindi alipokuwa anapambana naye. Na sasa akazipiga hatua kutoka ndani. Huko nje alipata kuona namna umati mkubwa wa watu uliokuwa umefurika mahali pale, na wote macho yao yalikuwa yanamtazama yeye pekee. Mr. Koba akawa anajiuliza swali kwamba hapo alikuwa wapi? Alikuwa anajiuliza hivyo tu, na huku alikuwa anatazama kila upande. Umati mkubwa wa watu wale ulimstua kweli kweli Bwana Koba, achilia mbali aina ya mazingira ambayo alikuwepo. Katika mkono wake wa kushoto kulikuwa na kiti maalumu, na huku kando ya kile kiti kulikuwa na binti mmoja hivi ambaye uso wake ulikuwa unaonyesha kujawa na tabasamu. Binti yule alimuita Koba kwa ishara ya mkono wake ili kusudi aketi kwenye kiti, huku akionekana kuwa ni mwingi wa wasiwasi. Bwana Koba alijongea kwenye kiti kile ambacho alikuwa ameelekezwa. Hakuwa na budi kuonyesha upole na utii kwa sababu alikuwa anahofia usalama wa maisha yake endapo kama tu atathubutu kuonyesha ujeuri wake wa kupinga kile ambacho alikuwa anaambiwa. Hatimaye sasa alikifikia kile kiti na mara moja aliketi, na tena aliketi kwa kukunja mkao. Alikaa staili ya nambari 4 sanjari na kuishusha pumzi ndefu, na huku alikuwa anangoja kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea juu yake. Leta kibuyu. Chifu Gato alizungumza pale huku alikuwa ni mwenye mwingi wa furaha. Alikuwa anamwagiza mtumishi wake amletee kibuyu. Ni kweli kabisa, muda mfupi baadaye mtumishi wake alimletea kibuyu, alimkabidhi Chifu Gato. Chifu Gato alikunywa kidogo kilichomo ndani ya kile kibuyu, na ghafla alikunja uso wake kana kwamba alikuwa ametafuna shubiri, lakini punde alikaa sawa, na sasa alitembea mwendo wa madaha kuelekea pale ambapo alikuwa ameketi Koba. Alipomfikia alimkabidhi kibuyu kile na kisha kumtaka anywe kile ambacho kilikuwa ndani yake. Koba alionekana kusita kidogo, na alipohisi kwamba huenda atajikuta kwenye matatizo zaidi kama tu hatotekeleza jambo hilo ambalo alikuwa anaamrishwa, ilibidi sasa apige moyo konde. Ni kweli kabisa alikunywa, lakini alishindwa kabisa kumeza. Alitema chini sambamba na kumrudisha kibuyu Chifu Gato, na huku alikuwa analaani vibaya mno kitu ambacho alikuwa amekitia kwenye mdomo wake. Mnanipatia vipi gongo wakati mimi sio mnywaji wa gongo? Acheni mambo yenu ya kipuuzi bwana. Alikuwa anafoka vile Koba kwa hasira na ghadhabu ndani yake. Chifu Gato aliangua kicheko. Alishika sana japo hakuelewa kabisa kile ambacho Koba alikuwa anazungumza, isipokuwa kupitia vitendo na ule muonekano wake wakati anazungumza vilimfanya kujua fika Koba alikuwa amekasirishwa na jambo hilo. Hivyo basi alipohitimisha cheko lake akarudia tena kumkabidhi kibuyu kile ambacho kilikuwa na machozi ya simba. Dhumuni kubwa la Chifu Gato kumtaka Koba anywe kinywaji hicho ilikuwa ni kutaka awe tofauti kabisa na watu wengine, yaani moyo wake usiwe na hata chembe chembe ya huruma kama alivyo yeye na hata baadhi ya maaskari wake ikiwemo Bola pia. Lakini Koba hakuwa tayari kabisa kurudia tena kunywa kinywaji hicho. Ndipo hapo sasa ilipobidi Chifu Gato kubadilika. Alikuwa anahitaji kumtisha ili mradi lengo lake liweze kutimia. Akaomba upanga huku uso wake ulikuwa umekunja ndita. Aliupokea mara moja na kisha kuugusisha kwenye shingo ya Koba. Kitendo hicho kilimfanya sasa Koba kuogopa. Aliona fika kabisa kwamba kama hatafanya kile ambacho alikuwa anaambiwa ama atafanya mzaha katika eneo hilo, basi lengo lake la kulipiza kisasi dhidi ya Joshi litayeyuka kwa sababu hatakuwa na uwezo tena. Kwa sasa haraka haraka alipokea kile kibuyu tena, na huku kichwani mwake alikuwa anakumbuka matukio kadha ya kadha kwa yale yaliyowahi kumtokea kule msituni Barungu, ambako alipokea kipigo cha mbwa koko kutoka Koba na Joshi. Hasira zilikuwa zinampanda Koba. Jazima ilichukua nafasi yake ndani ya moyo wake, kitendo kilichopelekea yale machozi ya simba kuyanywa pasipo kuogopa radha mbaya ambayo ilimfanya mwanzo kushindwa kabisa hata kuyanywa. Yote hayo ilikuwa ni kusikitishwa na kipigo kile ambacho Joshi alikuwa amempatia kule msituni. Jamaa bado alikuwa haamini kabisa kwamba Joshi aliweza vipi eti kumpiga kiasi kama kile, na tena akathubutu kumtia ulemavu wa mkono ambao hautaweza kufutika kamwe katika mwili wake mpaka anaingia kaburini. Hasira ambazo alikuwa nazo ndizo zilimsaidia kuweza kunywa kile kinywaji. Sekunde chache tu baadaye alikuwa ameshamaliza kunywa. Alikuwa anahisi kifua chake kilikuwa kinawaka moto. Alipiga yowe na huku alikuwa anapiga piga kifua chake. Ghafla kiti kilikuwa hakikaliki kabisa. Alikuwa na safa kweli kweli Bwana Koba. Alikuwa anahisi kupata nguvu mara 10 zaidi ya zile ambazo alikuwa nazo hapo mwanzo. Ndivyo ambavyo roho yake pia ilikuwa inabadilika. Hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Chifu Gato. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba lengo lake la kutaka kijana wake ndiye akalie kiti sasa litakuwa limetimia mara baada ya Koba kunywa machozi yake. Kwa hivyo sasa alicheka sana, ile hali baadhi ya nyuso za wanakijiji wa pale Lundu zilikuwa zinaonekana kuchafuka machozi ya maumivu makali waliokuwa wanayasikia katika mioyo yao. Kila mtu alikuwa anatambua kwamba sasa maisha yale walioishi vijana wa kale kwa kunyanyaswa na Chifu Gato ndio watakayoishi vijana wa leo watakaonyanyaswa na Koba mwana wa Chifu Gato. Kwa hivyo unyanyasaji hautakwisha kama ambavyo alikuwa anaamini, ni kama vile utaanza upya. Ngoma ziliendelea tu kutumbuizwa, sherehe iliendelea kupamba moto kama kawaida. Mapigano mbalimbali nayo yalishika hatamu, shughuli ilikuwa imefana kweli kweli. Michezo mbalimbali ilikuwa inaendelea pia. Lakini pia huku msituni Balungu kizaza nacho kilikuwa kinaendelea bado. Joshi anamgeukia mzee Komba na kisha kutaka kumwambia ni jambo gani ambalo alikuwa anatakiwa kufanya ili kusudi msitu wake uwe kama zamani. Mzee Komba sasa anatumia fursa hiyo kuzungumza kile ambacho alikuwa anatamani kuzungumza mbele ya Joshi kwa muda mrefu sana. Alimwambia kuhusu wale watu wa kijiji cha Lundu, aina ya mateso ambayo alikuwa anapitia na jinsi gani walivyokuwa na shauku ya kuhitaji kutoka kwenye maisha hayo ya manyanyaso. Na hii sio mara ya kwanza kabisa mimi kukuambia habari hizi. Joshi, wewe ndiye mkombozi wa kijiji cha Lundu. Umezaliwa kwa ajili ya kazi hiyo tu, lakini pia sio Lundu peke yake, bali kila ngome ambayo inatawaliwa, basi wewe ndiye mtawala halisi wa ngome hiyo. Na huu ndio wakati sahihi wa kuamua jambo sahihi ili kusudi jina lako litamkwe kila pande. Viumbe vyote vilivyo hai vikusifu kwa utendaji wako, na hata mimea pia itaweza kukubali kwa ishara zozote zile kwamba wewe ndiye ambaye uliokuwa unangojewa kwa kipindi kirefu na kila mmoja. Alikuwa anazungumza pale mzee Komba, na huku machozi alikuwa anamtoka. Alikuwa anampigia magoti Joshi na kisha kuendelea kuzungumza kwa sauti ambayo ilikuwa na maumivu makali ndani yake. Ninakuomba sana tuelekee Lundu. Ardhi ile inanuka damu siku zote. Tafadhali sana nenda kamwondoe Chifu Gato pamoja na watu wake. Wamesababisha tupoteze ndugu, jamaa na marafiki zetu ambao tulikuwa tunawapa. Mzee huyo hata hakumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Alishindwa kabisa kujizuia kulia kwa sauti, na huku bado alikuwa amempigia magoti Joshi vile vile. Maneno hayo yote alikuwa anazungumza kwa lugha ya kiasiri, lugha ambayo Kipwe pamoja na Hajrat hawakuweza kabisa kujua jambo hata moja kwamba hao watu wawili walikuwa wanazungumza kitu gani, bali kile ambacho walikuwa wameambulia ilikuwa ni kuona jinsi mzee Komba anavolia kwa hisia kali sambamba na kumsujudia Josh. Wawili hawa walijiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya mzee huyo kumsujudia Joshi. Lakini zaidi ya yote Kipwe alikuwa anasubiria mzee huyo amalize kuzungumza na kisha na yeye azungumze jambo lake kubwa kuliko ilikuwa ni kuhusu mkufu huu ambao alikuwa amevaa Josh. Ndio lengo lake kubwa Kipwe, kwa sababu hiyo ndio tiba ambayo itaweza kumtibia Malkia Sierra. Lakini mbali na hayo, pindi Josh akionekana lulu kwa mzee Komba na mtu mfupi Kipwe, tukielekea sasa upande wa pili huku Dar es Salaam Tanzania. Mzee Hashimu anawasili nyumbani kwake mara baada ya kutoka huko kwenye mihangaiko ya hapa na pale ya kununua chakula, ambapo huko alikumbana na jambo tata ambalo wala hakuwa ametarajia. Ilikuwa ni kuhusu yule mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Zamaradi. Zaidi ya yote ambayo yalimpasua kichwa ilikuwa ni ile kauli ambayo alimwambia kwamba alikuwa na siri ya miaka zaidi ya 20 iliyopita. Sasa mzee huyu alikuwa amebaki anajiuliza maswali kwamba hiyo siri ilikuwa ni siri gani ambayo Zamaradi alikuwa nayo. Swali hilo kusema kweli kabisa lilikuwa linauchanganya ubongo wake mzee huyu kiasi cha kupelekea kuchoka mwili mpaka akili, kwa sababu miaka hiyo zaidi ya 20 iliyopita ndio wakati ambao hatokuja kusahau kamwe katika maisha yake yote, kwa sababu ulikuwa ndio wakati ambao binti yake kipenzi Fatuma alianza kujikita rasmi katika mapenzi, Penzi likamwendesha na mwisho wa siku alipotea kabisa katika mazingira ya kutatanisha. Na mpaka muda huu ambao tunazungumza, mzee huyu alikuwa hajui kabisa wapi Fatuma alipo, na je, alikuwa bado mzima ama alishapoteza maisha miaka mingi iliyopita, licha ya kwamba mwanzo alikuwa ameshatangaza msiba wake. Atakuwa anataka kuniambia kitu gani? Ni kwamba atakuwa anajua mahali alipo mwanangu ama? Na kama sio hivyo, anataka kuniambia siri gani hiyo ya miaka zaidi ya 20 iliyopita? Ama itakuwa ni kuhusu yule binti aliyefanana zaidi na binti yangu Fatuma? Kusema ukweli kabisa, hiki ni kizungumkuti. Mzee Hashim, mimi naweza kugeuka kisha sasa hivi hapa, kwa sababu nahisi kuzidiwa na dhoruba kubwa la mawazo yasiyokuwa na muafaka kwenye ubongo wangu. Nifanye kitu gani sasa kupata majibu ya maswali mengi ambayo najiuliza? Kusema kweli kabisa, mzee huyu alikuwa ameshikwa pabaya. Kila kitu ambacho kilikuwa kinamjia kichwani kilikuwa hakina kabisa majibu. Alikuwa na tafakari hili na lile mzee Hashim kuhusu siri ile ambayo alikuwa anatakiwa kumtafuta yule mwanamke Zamaradi ili kusudi amfunulie. Alikuwa anahisi kuchanganyikiwa shauri ya kuanza hili mara lile. Lakini pindi yupo katika hali hiyo ya tafakuri iliyopasua ubongo wake, huku kwingineko sasa katika misitu ya Lundu. Hatimaye sasa yule askari kutokea Lundu ambaye anaitwa Sonko, aliyepewa jukumu zito na Chifu Gato kumtafuta mtoto wake, ghafla anajikuta alikuwa anaingia anga zake na Dr. Tambwe. Alikamatwa na muonekano wake unaofanya kuamini fika kabisa kwamba atajua mahali alipokimbilia Gwalu ni wapi. Kwa sasa alishinikizwa kuwapeleka alikotoka. Sonko alihofia kupoteza maisha, kwa aliongoza njia kweli kuwapeleka kule ambako alikuwa ametokea, yani kule kwenye kijiji cha Lundu. Walikuwa ni wanaume sita, walikuwa wamevaa sare za kijeshi. Nyuso zao walizifunika kwa kofia zilizokuwa zimetengenezwa kwa mfumo wa maski. Mbavuni mwao walikuwa wamebeba silaha za kivita. Walimfunga nyororo shingoni akiongozwa kama mbwa kuelekea huko ambako alikuwa ametokea kijana poli huyu ambaye anaitwa Sonko. Lengo lao kubwa ilikuwa ni kumpata Gwalu, basi hata ikiwezekana apatikane Koba mwamba ambaye alikuwa amekimbia kwenye kambi hiyo pia. Vijana hawa wa Dr. Tambwe hawakuishia kumtenda unyama huo Sonko, isipokuwa walimcharaza fimbo pindi tu alipokuwa anapunguza mwendo. Shauku yao kubwa ilikuwa ni kufika kwenye himaya ambako alikuwa ametokea, bila kujua kwamba huko sio sehemu salama kabisa kwao. Mbaya zaidi, chaguo lao la pili ambaye ni kijana Koba ndiye anayekabidhiwa mamlaka yote ya kuongoza jeshi la huko ambako miongoni mwa wanajeshi wake alikuwa ni kijana huyu Sonko aliyemtia katika ulinzi mkali siku ya leo. Basi safari ilikuwa inazidi kuendelea tu. Mateso bila chuki ilikuwa juu ya kijana Sonko. Alikuwa anaadhibiwa bila kuwa na huruma. Alicharazwa bakora za kutosha kwenye mwili wake kiasi kwamba vazi lake la ngozi ambalo alikuwa amevaa mwilini mwake lilikuwa limechanika ovyo ovyo, na huko mdomoni mwake na puani nako alikuwa anavuja damu. Kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa anaanguka chini, lakini alikuwa ananyanyuliwa na kisha kuendelea na safari, kitendo ambacho kilimfanya Sonko kutamani kufika haraka ili kusudi akiepuke kikombe cha mateso ambacho alikuwa anatumikia. Hatimaye sasa kwa mbali walisikia sauti za mdundiko, shangwe la hapa na pale nalo lilikuwa linachukua nafasi. Aina ya upigaji wa ngoma ile ulikuwa umepelekea Sonko kuamini fika kabisa kwamba ngoma ile ilikuwa inatokea kwenye kijiji chao cha Lundu. Hivyo basi akajua kabisa kwamba hawako mbali kufika. Jambo hilo likamfanya ashie tabasamu murua kabisa. Kwa lugha yao ya asili alidiliki kuwatukana wanaume wale ambao walikuwa wamemweka mateka, lakini nao hata hivyo waliashumu kwamba Sonko alikuwa anawatukana. Kwa hivyo alikuwa anazidi kumpatia kipigo cha hatari, kipigo ambacho kilikuwa kinazidi kumlainisha zaidi. Punde walivuka mpaka na sasa walikuwa wameingia kwenye himaya ya Chifu Gato. Aliyetambua jambo hilo alikuwa ni Sonko mwenyewe, kwa sababu aliona alama mbalimbali. Hali hiyo ilimfanya sasa angue kicheko. Alicheka sana kwa kujiamini, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa madhara yatakayompata raia yoyote yule ambaye atathubutu kukanyaga ardhi ya Chifu Gato, ili hali akijua kabisa kwamba sio muhusika wa ardhi hiyo. Wanaume wale hawakujua kabisa ni kwa nini mateka wao alikuwa ni mtu mwenye furaha, licha kwamba alikuwa ameumizwa sehemu mbalimbali katika mwili wake. Na kabla hawajajua sababu, ghafla pale pale mmoja wao alipigwa na mshale mgongoni, ncha ikaenda kutokea tumboni. Dakika chache gwanda lake la kijeshi likatapakaa damu. Wakati ule ule pia alikuwa anapiga yowe la kuomba msaada.
Hata silaha yake hakuweza kabisa kuikamata vizuri shauri ya maumivu ambayo alikuwa anayasikia. Wenzake walishtuka kweli kweli. Upesi upesi walizikoki silaha zao kwa ajili ya kujihami, hali ya kuwa macho yao yalikuwa yanatazama kila upande kuona nani ambaye alikuwa amerusha ule mshale, lakini hawakumuona kabisa. Hii ni ishara tosha kabisa inayotukumbusha kwamba tumeshafika kwenye himaya ya huyo fala, na ndio maana tunaona anacheka cheka ovyo kama mwanamke malaya aliyeona pochi ya dola. Kwa sauti iliyokuwa na mamlaka ndani yake, jamaa mmoja alikuwa anawakumbusha wale wenzake swala zima la kuwa makini. Yote ilikuwa ni mara baada ya kuona mwenzao mmoja alikuwa ameshapoteza maisha kwa kupigwa mshale na mtu asiyemuona. Muda mfupi baadaye, mara baada ya kuzungumza hivyo, mwingine tena wa pili alipigwa mshale kwenye koo lake. Huyo hakutoa kauli yoyote ile zaidi ya kuanguka chini na kupoteza maisha. Mmoja mmoja alikuwa anatenguliwa. Hatimaye sasa watatu walipoteza maisha, na sasa walibaki watatu ambao nao pia mioyo yao ilikuwa na kwenda mbio kweli kweli. Hofu dhaifu ili hali ilikuwa na sakama nafsi zao. Jamani, hapa tumeingia chuo cha kike. Huyu mtu anaonekana wazi kabisa kwamba ni hatari sana kwa shabaha, na hisi ni bora tu tujisalimishe ili kusudi tuweze kuwa salama. Hata mimi hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nafikiria, kwa sababu huu ni utawala mwingine kabisa. Ujeuri wetu unaweza kutufikisha pabaya. Jamaa wawili walisalimu amri. Walikiri kwa midomo yao kabisa kwamba hawawezi kufanya jambo lolote, licha ya kwamba walikuwa wamebeba silaha za kivita. Adui ambaye alikuwa anawashambulia kwa kutumia mishale ambayo ilikuwa ni silaha ya kienyeji alikuwa amewazidi maarifa kwa kiwango kikubwa kweli kweli, na ndio maana alikuwa ameua watu watatu bila wao kumuona. Jamaa watatu yeye hakutia neno lolote ile kuhusu mchakato huo wa kukubali kushindwa, isipokuwa alichokifanya yeye ilikuwa ni kuunga mkono swala hilo kwa vitendo na vinginevyo. Upesi upesi alichomoa ufunguo kwenye mfuko wa gwanda lake na kisha akamsogelea Sonko pale ambapo alikuwa amesimama, akamfungua ile minyororo ambayo alikuwa amefunga, na sasa kijana Sonko alikuwa huru. Ikiwa punde si punde mara baada ya kufunguliwa, akajitokeza yule mtu hatari mwenye shabaha ambaye alikuwa amewaangusha wanaume watatu miongoni mwa wale waliokuwa wamemteka Sonko. Alionekana kuvaa mavazi ya aina yake, yalikuwa ni mavazi ya kiasili sambamba na kujipamba majani mabichi yaliyomfanya asionekane pindi alipokuwa amejificha katika eneo lake. Wamenitesa sana hawa, lakini pia wamekatisha ndoto yangu. Alikuwa anazungumza vile Sonko kwa shida. Maneno hayo alikuwa anazungumza kwa lugha yao. Unafikiri sasa mimi nitamwambia kitu gani chifu? Nitazungumza vipi ili kusudi anielewe? Vile vile nilikuwa na shauku kubwa sana kutaka kupata kile cheo ambacho alikuwa na shobula. Hebu tazama sasa, hawa wapuuzi wameniteka na kuninyanyasa kadri vile ambavyo wanaweza, lakini wakaona haitoshi, wakanilazimisha niwalete kwenye himaya ambayo nimetoka. Alikuwa anaendelea kulalamika vile Sonko, na huku alikuwa analaani kile ambacho watu wale wa Dr. Tambwe walikuwa wamemtendea. Kama na hivyo basi ni jambo zuri bwana Sonko, kwa sababu amekufanyia unyanyasaji huu wote, basi wewe huo ndio wakati wako wa kulipiza kisasi. Yule mwenzake alikuwa anajibu vile. Na vipi sasa kuhusu Chifu Gato, nitamjibu kitu gani kwa kazi ambayo alikuwa amenituma? Kwa maki kubwa Sonko alikuwa anauliza vile. Kwani makubaliano yenu yalikuwa ni yapi bwana Sonko? Tulikubaliana tu kwamba niende kumtafuta kijana wake ambaye atakuja kukalia kiti chake. Acha kunivunja mbavu bwana Sonko. Hebu sikia ngoma hiyo jinsi ambavyo inalindima huko. Kuna vigelegele, kuna nderemo na vifijo vinaendelea. Hiyo ni ishara tosha kwamba kuna sherehe kwenye kijiji chetu. Je, unaweza kuotea ni sherehe ya kitu gani? Asijajua, labda unijuze. Mtoto wa Chifu Gato amerejea. Na hivyo vifijo na nderemo ambavyo nasikia ni sherehe ya kufurahia ujio wake. Kwa sasa kama Chifu Gato alikuahidi zawadi yoyote ile kwamba atakupatia pindi utakapomletea kijana wake, siamini kabisa kama atakupatia, lakini atakufikiria. Ongoza mbwa zako hawaziende kuonja joto la jiwe huko. Lazima na wajute kwa mateso ambayo amekupatia. Hayo yalikuwa na mazungumzo kati ya Sonko pamoja na askari mwenzake kutoka kwenye himaya ya Chifu Gato. Askari huyo ndio alikuwa amewashambulia watu wa Dr. Tambwe na kuwamaliza watu watatu, na walikuwa wamebaki watu watatu. Alikuwa anamwambia Sonko kinagaubaga kuhusu ndelemo zile ambazo zilikuwa zinasikika. Lilikuwa ni jambo tata katika upande wake kijana Sonko. Taarifa hiyo ya kwamba eti mtoto wa Chifu Gato alikuwa amerejea nyumbani ilimshtua sana. Kwa maana hiyo ni kwamba nguvu zake zote ambazo alikuwa ametumia katika msako wa mwana wa Gato zilikuwa zimepotea bure tu.
Achilia mbali kipigo kikali ambacho alikuwa amepokea kule kwenye himaya ya Dr. Tambwe, yote ikiwa ni moja kati ya harakati za kumtafuta mtoto wa chifu, huku akiahidiwa ukuu wa kuongoza jeshi mbadala wa askari Bula ambaye hali yake alikuwa ni mbaya binti Abani. Kwa sasa kitendo cha kusikia kwamba alikuwa amerejea mwenyewe, basi alijua kabisa kwamba suala hilo la kuongoza jeshi halitatokea kamwe. Sasa hasira zake zote za msako alipania kuzimaliza kwa wale watu wa Dr. Tambwe ambao walikuwa wamesalia. Tukielekea sasa upande wa pili ndani ya jiji la Dar es Salaam, gari la Bwana Sumaku lilikuwa linaegesha nje ya pabu ya Anti Moza. Anateremka Sumaku na mara moja anazama ndani ya hiyo pabu. Kijana huyo alikuwa anaonekana kutokuwa sawa kabisa, kwa sababu siku hiyo alikuja akiwa amepoa tofauti na siku zote ambazo huwa anakuja kwa fujo na mbwembwe za hapa na pale. Mara baada ya kuketi kwenye kiti upesi, Anti Moza akamkaribisha kwa ajili ya kuteta naye jambo. Na jambo la kwanza kabisa alimuuliza kiasi gani cha pesa ambacho alikuwa amemwambia Taita Bonge, na swali hilo lilipelekea Sumaku kushtuka kweli kweli. Alikuwa anahisi tayari Taita Bonge alikuwa ameanza cheche zake. Mwanzo alikuwa nadhani hatomfanya chochote kile, lakini sasa kupitia Anti Moza akaamini fika kabisa Taita Bonge alikuwa amedhamiria kumfanyia uovu kama ambavyo alikuwa amesema. Lakini sijauliza kwa ubaya Sumaku, nahitaji kujua tu basi, na hii ni kwa faida yako wewe na wala sio faida yangu mimi. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale Anti Moza kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake, lakini hakuishia hapo tu, aligusia pia historia ya maisha yake, akamkumbusha namna ambavyo hapa Dar es Salaam palikuwa pamejaza walimwengu wasiokuwa na utu. Alimgusia kuhusu dada yake kipenzi aliyepoteza maisha kwa kupiga mawe mpaka kufa. Dadangu Adela hakuwa ameiba kabisa pesa, lakini chuki tu ya mwanamke yule ambaye alikuwa anafanyia kazi ndio iliyopelekea mdogo wako kufariki akiwa mdogo kabisa. Kwa hivyo sitarajii kabisa na wewe kuona ukimfuata dada yako kaburini. Tafadhali sana Sumaku, kama kweli umemwibia pesa zake yule bwana, hebu niambie tu ni kiasi gani ili kusudi tuchanganue na kusudi tumalize ile tatizo. Na kama tutamudu kumlipa basi alipwe ili kusudi uendelee kuwa huru. Na kama ikitokea hatuna uwezo nazo, basi tufanye njia mbadala ya kukuweka kwenye usalama, na hiyo ni kuondoka kabisa katika jiji hili. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Anti Moza tena kwa msisitizo mkubwa, lakini kijana Sumaku muda wote alikuwa kimya tu, hakuzungumza neno lolote ile. Lakini sio hivyo tu, bali hata hakutikisika kiungo chochote cha mwili wake wala hakupepesa mboni za macho yake pia. Jambo hilo lilimshtua kwelikweli Anti Moza. Alimuita Sumaku mara mbili mbili, lakini bado Sumaku hakuitika. Muda ule ule sakafuni ilionekana damu ilikuwa inatambaa, ishara kwamba Sumaku alikuwa na jeraha ambalo hili lilikuwa linavuja damu, ama ndilo ambalo lilikuwa limekatisha uhai wake. Damu hiyo ilizidi kumweka katika hali tata Anti Moza. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta Sumaku ghafla kama hivi. Alihangaika, alikuwa anashika hiki mara kile, yani alikuwa anajikuta alikuwa anashindwa kabisa afanye kitu gani, na huku alikuwa anahisi ni kesi ambayo iko mbele yake. Na muda mfupi baadaye jeshi la polisi likatimba mahali pale, kwa sababu ni kama Sumaku alikuwa ameuawa. Naitwa Inspekta wa jeshi la polisi Mito Mingi Serembo kutoka kituo cha kati. Tumepokea taarifa ya mauaji ambayo yametendeka mahali hapa. Kizuri zaidi uthibitisho upo. Kwa hivyo kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Kamanda mtie pingu ya mwanamke ataenda kueleza mbele kwa mbele. Sauti yake ambayo ilikuwa na mamlaka huyu afande wa jeshi la polisi ilikuwa nasikika ikimwambia vile Anti Moza ambaye huyu alikuwa anaonekana kushtushwa kweli kweli na ujio wa jeshi hilo la polisi. Kamanda huyu alitoa amri sambamba na kuonyesha kitambulisho chake, lakini pia alitaja na kituo cha polisi ambacho alikuwa anatokea. Waliokuwa wamefika pale walikuwa ni askari sita. Wawili walionekana kubeba silaha na huku mmoja ambaye huyu anaitwa Kamanda J4, yeye hakuwa na silaha yoyote ambayo ilikuwa inaonekana kwa macho, isipokuwa alikuwa anaonekana kuning'iniza pingo tu basi. Anti Moza alipinga kweli kweli swala hilo la kuvishwa pingu. Alikuwa na habari zaidi na kukana sio yeye aliyekuwa amemuua kijana Sumaku, lakini sasa maneno yake abadani hayakuwa na afya kwa kikosi kazi hicho. Walimlazimisha vae pingu. Hata pale ambapo alikuwa anaendelea kupinga, akajikuta alikuwa anapiga makofi na kukemea kwa sauti ya juu iliyofanya awe mpole na kukubali kuvishwa pingu. Muda mfupi baadaye alivutwa na kisha kupandishwa kwenye karandinga lao ambalo alikuwa amewasili nalo mahali pale. Alitupwa kama mzigo wa punda.
Askari hao hawakuwa na hata chembe ya huruma juu ya Anti Moza. Lilikuwa ni swala tata kweli kweli. Umati wa watu uliofurika mahali pale ulikuwa na shangaa tukio la kukamatwa kwa Anti Moza, ulibaki na sintofahamu juu yake tu. Wapo watu waliodhani kwamba huenda huyu mwanamke alikuwa amekutwa anauzwa pombe kali aina ya gongo, kinywaji ambacho sio halali kabisa kuuzwa, na wengine walikuwa nafikiria kwamba yamkini kuna ubadhirifu wowote ambao walikuwa wameutenda. Lakini mwishowe wakafahamu kwamba kuna mtu alikuwa amefia kwenye eneo lake la kazi, na hivyo sio rahisi kabisa kukwepa mkono wa sheria. Askari watatu waliondoka naye Anti Moza kuelekea kituo cha polisi, na huku askari wengine watatu walibaki kufanya utaratibu wa mwili wa marehemu Sumaku kupelekwa hospitali kwa uchunguzi zaidi ili kusudi kubaini kitu gani ambacho kilikuwa kimepelekea kifo chake. Kwa sasa hata pabu ya Anti Moza ilifungwa kabisa mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Kukamatwa kwake Anti Moza ilikuwa ni taarifa ambayo ilimshtua kila mtu ambaye alikuwa anamjua huyo mwanamke makini. Lakini wakati mioyo ya watu ikishtushwa kwelikweli na kukamatwa kwake, upande wa pili Bwana Taita Bonge alikuwa anashikilia medo nje yote. Ilikuwa ni mara baada ya kuhakikisha kwamba kazi ambayo alikuwa ametuma ifanyike imekwenda kama ambavyo ilikuwa inatakiwa. Jamaa huyo alikuwa anajisifu kwelikweli. Vile vile alikuwa anamsifu mtu yule ambaye alikuwa amefanya ile kazi ya kummaliza Sumaku kwa weledi mkubwa kama ule. Safi sana. Niambie sasa umetumia mbinu gani mpaka kuhakikisha kwamba unammaliza yule fala, alafu msara wote ukamwangusha yule malaya pale? Alikuwa anauliza vile swali kwa mbwembwe, na huku alikuwa na wingi wa tabasamu, na alikuwa na wale mwendo watatu alikuwa anachezea mwili wake kitandani. Taita Bonge alikuwa anamuuliza vile swali hilo yule mtu ambaye alikuwa amemtuma amfanyie kazi yake. Mazungumzo hayo yalikuwa ni kwa njia ya simu. Jamaa huyo upande wa pili wa simu alicheka sana. Mara baada ya kukatisha cheko lake akajibu, lilikuwa ni jambo jepesi sana Bwana Taita, wala huwezi kuamini. Siku zote kazi kama hizo ndio kazi zangu mimi. Mimi huwa nakuwa sina huruma kabisa pindi ambapo nawekea wadau mezani. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba nimeua watu wengi mno kwa nyakati tofauti tofauti. Hata uniambie nani niende kumaliza, kwangu mimi ni jambo jepesi sana. Cha msingi mkwanja uwekwe mezani tu basi. Kwa sasa mara baada ya kunipatia hiyo kazi, niliingia kwenye gari lake kama mtu ambaye nilikuwa naomba lifti. Sikuwa na muda wa kupoteza. Nilimgonga na kipande cha nondo kichwani kabla hata hajaondoa gari lake. Mara baada ya hapo sasa nikafanya vile ambavyo aliniambia. Ni mara tu alipopoteza fahamu. Alipokuja kuzinduka nilikuwa nimeshafika kunako pub ya Anti Moza. Ndipo sasa nikamwamrisha ashuke kwenye gari, aache kila kitu chake kwenye gari. Alitekeleza kile ambacho nilikuwa namwambia. Kwa hivyo sasa Anti Moza kwa sasa ana kazi ya kuanza kujitetea. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu kwa mapana jinsi vile ambavyo aliweza kumdhuru Bwana Sumaku. Na vipi hakuna mtu yote ambaye alikuona wakati unatenda matukio hayo? Taita Bonge alikuwa anamuuliza vile kwa mashaka jamaa yule kwa mara nyingine tena. Jamaa yule alicheka sana na kisha alijibu, hakuna mtu yote ambaye ameniona. Na sio kuniona tu, hata mwili wake utakapofanywa uchunguzi siwezi kabisa kubainika kamwe. Safi sana. Na kwa hakika kabisa unafaa sana kwenye kazi zetu. Itosha kusema kwamba wewe ni mtu sahihi kabisa na umekuja katika wakati sahihi wa kufanya jambo sahihi. Majukumu yote ambayo alikuwa anafanya yule fala sasa utakuwa unafanya wewe. Naamini kabisa kwamba hutoweza kuniangusha. Lakini kabla sijakwambia majukumu hayo ambayo Sumaku alikuwa anafanya, wacha sasa nile sane moja na Anti Moza, naye atajua hajui. Si alikataa kufanya kazi yangu mwanzo? Alikuwa anang'aka vile Taita Bonge na kisha kukata simu. Tukielekea sasa upande wa pili hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, ghafla Mrs. Damiani anawasili kwenye nyumba ya Mzee Meku mara baada ya muda waliokubaliana kufika bila kupokea mrejesho wowote ule kuhusu kazi ambayo walikuwa wamewapatia kufika. Umati wa watu aliokuta ulimshtua kweli kweli Mrs. Damiani. Alikuwa anajiuliza ni jambo gani ambalo lilikuwa limetokea, lakini kabla hajapata jawabu aliegesha gari lake kando na kisha akamuita kijana mmoja hivi ambaye huyu alikuwa karibu yake. Vipi habari yako kijana? Alikuwa anamsalimia vile kijana huyu mara tu alipofunga mlango wa gari lake na kisha kuteremka. Asa, salama tu mama, shikamoo. Maraba. Vipi samani, nilikuwa naomba kuuliza. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Hapa kuna msiba mama. Kuna msiba? Ni nani amefariki?
Mzee Meku amefariki. Mungu wangu, ni lini amefariki huyu mzee? Ni jana tu mama, amefia akiwa usingizini. Kwa hivyo mwili wake umepelekwa hospitalini kuhifadhiwa na huku taratibu za mazishi ziko zinaandaliwa. Sawa, nashukuru sana kwa taarifa. Vipi, kwani mama kuna tatizo? Hapana, wala kuna tatizo. Nashukuru sana kwa taarifa. Alikuwa anajibu vile Mrs. Damiani ambaye huyu alikuwa amekuja hapa nyumbani kwa Mr. Meku pamoja na mke wake kwa ajili ya kupata mrejesho kwa kazi ambayo alikuwa amewapatia, kazi ya kummaliza kabisa mzee Hashim pamoja na mke wake Mama Hajrat. Lakini wakati anakuja hapa kupata mrejesho wa kazi hiyo, anaambia kwamba mzee Meku alikuwa amefariki dunia. Je, kazi yake aliyowapatia itakuwa vipi? Mrs. Damiani anafungua mlango wa gari lake na kisha kuzama ndani na kuondoka zake mahali hapo, na huku alikuwa na wingi wa taharuki. Kifo cha mzee Meku kinashtua kweli kweli moyo wake. Alikuwa anahisi wazi kabisa kwamba mke wake hataweza kufanya ile kazi peke yake. Kwa hivyo alikuwa anaona kwamba kuna umuhimu wa kurudishiwa nusu hasara ya pesa zake ambazo aliwapatia kabla hata mwili wa mzee Meku haujasafirishwa kuelekea mkoani Arusha kwa ajili ya mazishi. Abadani hakuwa tayari kabisa kuacha pesa zake zipotee hivi hivi. Basi kitendo kile cha kuondoka ghafla ghafla kilipelekea kuwashangaza watu baadhi walioweza kushuhudia jambo hilo, na kila mtu alibaki na sintofahamu kuhusu yeye. Lakini upande wa mzee Meku, yeye alibaki na hofu kubwa ndani ya moyo wake. Ujio wa mwanamke huyu Mrs. Damiani ulifanya hisi wazi kabisa kwamba wakati wote ule umauti utakuwa karibu yake na yeye. Wala hakuanza kabisa kama mwanamke ule ataweza kusamehe mamilioni ya pesa aliyowapatia kwa kazi maalum ambayo nayo ni kumuua mzee Hashim pamoja na mama Hajrat. Alikuwa anajiuliza sasa ni wapi ataweza kujificha dhidi ya ghadhabu ya huyu mwanamke, kwa sababu alikuwa anamjua kabisa kwamba huyu mwanamke Mrs. Damiani alikuwa hapendi kabisa masiara kwenye kazi yake, na pesa ambazo alikuwa amelipwa walikuwa ameshakula tayari. Atarudisha vipi hizo pesa kama sio naye kutafutiwa kifo tu kama mumewe? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la msingi ambalo lilikuwa linapasua mno ubongo wake na kupelekea maumivu ya kumpoteza mumewe kuzidi kuibua wingi wa majonzi, na alikuwa na huzuni kubwa zaidi ndani yake. Alikuwa amekosa kabisa majibu, na mwisho wa siku aliamua kunyanyuka kutokea kwenye umati wake na mama waliohudhuria msiba ule wa mumewe, huku akiwa na majonzi alielekea jikoni, akajifungia huko jikoni na kisha kuamua kukatisha uhai wake kwa kujichoma kisu tumboni. Kusema kweli kabisa, hayo yalikuwa ni maamuzi ya magumu kweli kwa mke huyu wa Bwana Meku. Ndugu zao waliowasili hapa Dar es Salaam walitaharuki mno kuhusu vifo vya hawa wanandoa wawili ambao walikuwa wamepoteza maisha kwa nyakati tofauti, walikuwa wamepishana masaa tu. Hakuna hata mmoja aliyejua chanzo cha kufariki kwa wapenzi hao kilikuwa na kitu gani. Lakini kijana yule aliyezungumza mambo mawili matatu na Mrs. Damiani alikuwa anahisi kwamba kuna jambo mara baada ya kusikia kwamba mke wa mzee Meku naye alikuwa amepoteza maisha kwa kujiua. Hisia zake akawashirikisha na ndugu zake Meku aliyopo mahali pale, na mara moja walihitaji kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa kutoa shtaka kwamba wana wasiwasi juu ya kifo cha mke wake na Meku. Nalo jeshi la polisi likahitaji mara moja wafike kituoni kufungua shtaka na kisha kutoa kibali cha kuruhusu miili hiyo yote izikwe, na huku akiendelea na uchunguzi ili kubaini kama marehemu hao wote wawili kuna mtu yoyote ama kuna watu wowote waliokuwa na ugomvi nao ama kuna sokomoko lolote ambalo lilipelekea kusukuma nafsi zao kuamua kuchukua maamuzi mazito ya kukatisha uhai, kwa sababu hata mara baada ya vipimo walikuja kubaini kwamba mzee Meku alijimaliza na sumu na kisha ugonjwa wake wa kifafa nao ulizidi kuchochea msukumo wa nafsi yake kuacha mwili. Chanzo kikubwa kilikuwa ni usongo wa mawazo. Hata mke wake pia ilionyesha wazi alikuwa amejiua. Walihisi kabisa kwamba kuna shida mahala. Tukielekea sasa upande wa pili huku kwa Mrs. Damiani pamoja na mumewe Mr. Damiani. Hawa ndio walikuwa ni wazazi wa yule binti Angel. Hatujui kabisa huyo Angel alimpata vipi ili hali walikuwa hawana uwezo wa kupata mtoto. Huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kusema kweli kabisa siamini macho yangu. Kwa nini unasema kama hivyo mke wangu? Mzee Meku amepoteza maisha Damiani. Unasemaje wewe? Je, unataka kusema kwamba vita yetu bado iko pale pale? Na anaweza vipi kufa wakati hajamaliza kazi yetu ambayo tumemlipa afanye? Acha utoto basi Damiani.
Hebu fikiria kwa sasa tufanye kitu gani, kwa sababu kila ambacho tunapanga kinakwenda kombo. Ni kitu gani ambacho tufanye kwa sasa mara baada ya mpango huu kwenda ndivyo sivyo? Hapa sasa itabidi mke wake apambane yeye kama yeye kufanya kazi yetu ambayo tayari pesa wameshakula. Kinachotakiwa hapa ni kazi yetu ifanyike kama tulivyokubaliana. Hilo swala la yeye kufa sisi hatulitambui kabisa. Tunahitaji kazi yetu ikamilike. Lakini utahisi mke wake peke yake ataweza kweli? Sio lazima wamalize wote, isipokuwa tumpunguzie majukumu. Nikimaanisha kwamba amuue mwanamke yule tu basi, Mama Hajrat. Na kuhusu Baba Hajrat Mzee Hashim, nitawapatia kazi vijana watakaofanya kazi bila shaka yote ile. Yeye ahakikishe kwamba anamaliza Mama Hajrat tu basi. Sawa. Basi huu unaweza kuwa ni mpango mzuri, lakini lazima turudishie pesa nusu hasara. Watauza mali zao, sisi tupate pesa zetu ambazo wamekula. Na tena hili dili nitalicheza mimi mwenyewe. Yaani kabla hata mwili haujasafirishwa kuelekea kwa Arusha kwa ajili ya mazishi, inatakiwa sisi tuwe tumeshapata pesa zetu tayari. Ya, safi sana mke wangu. Na uko makini sana mke wangu. Ni lazima furaha yetu tuzidi kuipambania. Angel atabaki kwa wetu. Utaitwa Mama Angel daima, na mimi nitaendelea kuitwa Baba Angel tu daima. Nakupenda sana mke wangu. Hata mimi nakupenda pia. Wanandoa hawa wawili walitabasamu mara baada ya kukatisha mazungumzo hayo. Walikumbatiana na kisha kupeana mabusu motomoto. Faraja ilitawala katika mioyo yao. Sasa mara baada ya awali kuingiwa na wasiwasi kuhusu kifo cha Mzee Meku, hasa hofu yao kubwa kuwaza itakuwa vipi kuhusu kazi ambayo walikuwa wamewapatia, lakini mipango iliyokuwa imejipanga vichwani mwao inawafanya kuja wana furaha sambamba na kuhisi kwamba hakuna chochote ambacho kilikuwa kimeharibika. Wasijue kabisa kwamba hata mke wake Mzee Meku naye ambaye walikuwa wanategemea kwamba eti atafanya kazi ya kummaliza Mama Hajrat alikuwa ameshaaga dunia kama ambavyo ilikuwa kwa mumewe Mzee Meku. Unataka kufanya kitu gani tena jamani? Alikuwa anauliza vile swali Mrs. Damiani wakati kumbatio limekolea. Nakuhitaji sana kwa sasa mpenzi wangu. Karibia paradise ili kusudi tupate raha isiyo kifani kwa pamoja. Alikuwa anajibu vile Damiani, na huku alikuwa na hema haraka haraka, hali ya kuwa sehemu yake nyeti ilikuwa imeshachamaa. Nahitaji kumwona mwanangu kwanza, mume wangu, na kisha ndio nitarejea tupeane burudani, kwa sababu hata mimi pia nimeukumbuka sana mchezo. Alikuwa anazungumza vile Mrs. Damiani, na kisha kutoka chumbani kwake upesi alielekea kwenye chumba ambacho alikuwa anatumia kulala Angel, lakini hakumkuta kabisa Angel. Zaidi aliona kulikuwa na barua pale kitandani. Alifuata na huku alikuwa na wingi wa hofu. Lengo lake lilikuwa ni kuisoma ile barua ili kusudi ajue Angel alikuwa ameacha ujumbe gani na ni wapi ambapo alikuwa ameelekea mtoto huyu ambaye alikuwa amefanana kwa kila kitu na Malkia Sierra ama Fatuma binti Hashim. Barua hiyo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: Mr. na Mrs. Damiani, najua wazi kabisa kwamba mtashtushwa na hiki ambacho kimetokea, lakini nimeamua kuchukua maamuzi haya kwa moyo wangu mkunjufu kabisa na nikiwa na akili timamu kabisa. Licha ya upendo wenu ambao mmekuwa mkinipatia siku zote, lakini mmeshindwa kabisa kuondoa taharuki iliyoutesa moyo wangu kwa muda mrefu. Ukweli, uwazi ndio nguzo ya maisha siku zote. Nyinyi si wazazi wangu, lakini hili swala mmeshindwa kabisa kuliweka bayana. Ni vyema mngesema tu na kutoa sababu iliyopelekea niishi kwenye himaya yenu siku zote ilhali sio damu yenu. Sidhani kama kuna kitu kingepungua ama kuongezeka. Sasa nimeamua kuchukua maamuzi haya ya kuwatafuta wazazi wangu popote walipo. Sitegemei kabisa kwamba mtaamua kunifuata. Kile ambacho natamani kuona ni kuniacha niendelee tu na maisha yangu mwenyewe. Mwisho wa yote niwatakie maisha mema. Ilikuwa imehitimishwa vile hiyo barua. Mrs. Damiani alikuwa anahitimisha kusoma barua hiyo iliyoachwa na Angel. Mwili wake wote ulikuwa unatetemeka. Jasho lilikuwa linaanza kumvuja katika mwili wake. Ilikuwa sio rahisi kabisa kuamini kwamba eti mtoto wake Angel alikuwa ameamua kuchukua maamuzi kama haya ya kutoweka tena sehemu isiyojulikana. Huku akilia kwa uchungu, akarejea kule chumbani ambapo alikuwa amemwacha mumewe, akampatia barua hiyo mumewe pia aisome, naye akaisoma kwa makini, na mpaka anamaliza tayari jasho lilikuwa linamvuja. Angel anakuwa pasua kichwa kwa Mr. Damian pamoja na mkewe. Tumwache tuendelee na maisha yake.
Najua kabisa kwamba kuna mpuzi ameshamlisha sumu huyu mtoto, ndio maana amechukua maamuzi kama haya. Alikuwa anafoka vile Mr. Damiani, na huku alikuwa anachana ile barua. Alikuwa amechafukwa moyo pamoja na roho, jambo ambalo linifanya achukue maamuzi ya kiume, kwa sababu alishatambua fika Angel alikuwa hana imani nao. Lakini sasa mume wangu, tutaweza vipi kumwacha kizembe kama hivi? Yaani tumemlea miaka yote, tumemsomesha elimu ya juu kabisa, eti leo hii tuamue kuachana tu na yeye? Hapana, hili jambo naona kabisa haliwezekani kamwe, mume wangu. Kwa sasa ulikuwa unataka kufanya kitu gani? Labda roho yake mimi ndio nahitaji na sio vinginevyo. Lakini sasa hakuna cha lakini hapa Damiani. Mimi siwezi kabisa kuvumilia jambo kama hili kamwe. Bora tukose wote tu. Alikuwa anazungumza vile mke wake na Damiani, na huku alikuwa na wingi wa jaziba. Aliamua kuchukua maamuzi hayo akiamini fika kabisa kwamba hilo ndilo litakuwa ni suluhu la kukata mzizi wa fitina. Yaani kwa maana hiyo wakose wote. Yeye kama mlezi wa miaka yote amkose Angel, lakini pia hata huyo mzazi wake naye ambaye alikuwa ameamua kumtafuta naye amkose pia. Kifo pekee ndicho ambacho kitapelekea wote kuambulia patupu. Akiwa katika hali ya hasira, alichukua simu yake ya mkononi na kisha kutafuta namba moja ya vijana ambao alikuwa anawaamini kwamba alikuwa anaweza kufanya kazi. Mara baada ya chaguo la awali kuota mbawa, ambapo alikuwa ni kijana Koba. Lakini kitendo cha Koba kukataa kazi ile ambayo aliwahi kumpatia inafanya mwanamke huyo kumchagua mtu mwingine, ambaye huyo ndio chaguo la pili. Alikuwa ni yule kijana ambaye ndio alishiriki kwenye mauaji ya Sumaku, dili ambalo alikuwa amepewa na Taita Bonge. Anaitwa Junior Samisobo, alimaarufu kwa jina la Dame, jibaba lililokuwa na mwili wa miraba minne. Alikuwa ni mkorofi kweli kweli bwana Junior. Alikuwa anaendekeza matumizi ya ubabe kwa raia tofauti tofauti, naye alikuwa ni miongoni mwa watu waliowahi kuhukumiwa jela, lakini hata hivyo alitolewa kwa nguvu ya pesa. Abadani hakuweza kabisa kubadilika. Ubabe wake uliendelea, na tena alikuwa anafanya mara mbili zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya. Kubwa zaidi, aligeuka mwindaji wa roho za watu. Dili zake kubwa kubwa ilikuwa ni kuua pekee. Leo hii sasa bwana Junior alikuwa anapigiwa simu na Mrs. Damiani, mwanamke huyu mwenye kujua namba za watu wabaya kedekede. Yote hayo shauri ya kuwa mfanya biashara wa dawa za kulevya kwa siri kubwa sana, yeye pamoja na mumewe Mr. Damiani. Namba ilikuwa ni ngeni kabisa kwa bwana Junior. Alitilia shaka kwanza, lakini mwisho wa siku aliipokea na kisha kusikilizia sauti. Mrs. Damiani hapa anazungumza. Alizungumza pale mke huyu wa Mr. Damiani. Junior alishusha pumzi ndefu mara baada ya kusikia sauti hiyo ambayo ilikuwa ni utambulisho. Alikuwa anamjua vizuri kabisa mke wa bwana Damiani, na sasa alikuwa tayari kumsikiliza huyo mwanamke alikuwa na jambo gani jipya. Nahitaji tuonane sehemu, kuna kazi ambayo nahitaji na kupatia uifanye haraka sana vile ambavyo unaweza. Alizungumza pale Mrs. Damiani, na huku alikuwa anaendelea tu kujifuta machozi ambayo yalikuwa yanambubujika kwenye paji la uso wake kwa uchungu, wakati mwanamke huyo anafikiria kummaliza kabisa binti Angel. Upande wa pili sasa kwake binti Angel anaonekana kwenye viunga vya barabara akiwa anaombaomba kwenye magari ambayo yalikuwa anatembea polepole kunako foleni. Uzuri wa binti huyo unawafanya baadhi ya watu kumtazama sana na kuona fika alikuwa ni mrembo asiyokuwa na hadhi ya kutembea barabarani na kuombaomba kama hivi. Vidume ambao walikuwa na tamaa hawakusita kumtamani. Wapo waliofikiria kwamba huenda binti huyo yupo kwenye harakati za kuigiza mchezo wa sinema, lakini pia kuna watu walikuwa wanafikiria kwamba yamkini kuna jambo ambalo alikuwa analifuatilia na sio kusema kwamba eti alikuwa na maisha magumu ambayo ndio amepelekea kugeuka ombaomba barabarani kama hivi. Gari zile ndogo ndogo ndizo ambazo Angel alikuwa anapenda kuzisogelea, na kila gari ambalo alikuwa analikaribia alikuwa anapewa pesa, na huku mtoaji asiishiwe hamu ya kumtazama binti huyo mrembo kuliko hata jina lenyewe. Angel hakuishia hapo tu, bali alianza safari ya kuzunguka majumbani kutafuta kazi za ndani. Aliona ni bora kuishi maisha kama hayo, na huku akiamini fika hiyo itakuwa ni njia rahisi sana ya kuonana na wazazi wake halali kabisa. Hakuona tabu kuishi maisha hayo ambayo alikuwa amechagua, kwa sababu huku alikotoka alikuwa amepata kila kitu. Pesa alikuwa anapata kwa kadri vile ambavyo alikuwa anahitaji. Alikuwa anaendesha gari ambalo alikuwa anataka yeye. Mbali na kuwa na ulinzi mkali uliokuwa ukimlinda, hata mavazi yake pia alikuwa anavishwa. Alikuwa anaishi kama malkia. Lakini sasa kadri vile ambavyo alikuwa anazidi kujitambua, Alikuwa anazidi kuhisi kwamba hao sio wazazi wake halisi, kwa sababu alikuwa anaona jinsi ambavyo hawafanani hata chembe, na si mwanamke wala mwanaume. Na hivyo sasa aliona upo umuhimu wa kuwatambua wazazi wake bila kujua kwamba maamuzi yake yalikuwa yamepelekea walezi wake waliomlea siku zote kuamua kuchukua maamuzi mazito dhidi yake, maamuzi ambayo ni kumuua kabisa. Basi wakati Angel anaendelea tu kusafa na maisha hayo, jambo linaelekea kuzua sintofahamu kwa watu waliokuwa wanamuona, hali ya kuwa vile vile walezi wake ambao ni Mr. na Mrs. Damian walikuwa na mpango kabambe dhidi yake kumaliza. Tukielekea sasa huku upande wa pili ndani ya msitu ule ambao kijiji cha Ludu ndio kimo ndani yake. Hatimaye sasa wale watu watatu wa Dr. Tambwe wanafika kona kwa umati ule. Sonko pamoja na askari mwenzake ndio ambao walikuwa mstari wa mbele. Hakuweza kabisa kuamini pindi walipoiona sura ya Koba, na kibaya zaidi kilichowastua ni kuona jamaa alikuwa amepewa nyadhifa kubwa mbele ya watu wale. Kwa hivyo sasa uwepo wake ukawafanya watu hao kuingiwa na amani kwamba wataweza kuwa salama. Lazima Koba atawatetea, bila kujua kwamba tayari Koba alikuwa ameshapewa machozi ya simba ambaye hupelekea moyo wake kukosa chembe ya huruma. Koba, mmoja kati ya wale watu watatu wa Dr. Tambwe aliropoka vile. Alikuwa anamuita Koba kwa sauti ya juu kabisa, na kwa kuwa kulikuwa na ukimya, hivyo sauti yake iliweza kusikika vizuri kabisa. Lilikuwa ni jambo ambalo lilipelekea kila mtu kuwageukia kuwatazama wale watu watatu. Hata Chifu Gato naye aligeuka kule ambako alikuwa amesikia sauti ile. Zaidi watu wale walipata kugundua kwamba sura ya mzee Gato ilikuwa inafanana kwa kila kitu na sura ya kijana Koba. Swala hilo lilikuwa ni swala tata katika upande wao. Imani ile ya hapo mwanzo kwamba eti Koba anaweza kuwasaidia ilitoweka kabisa pale pale, wakidhania kwamba hapo ndipo ilikuwa ni nyumbani kwao. Kwa maana hiyo ni kwamba hawataweza kabisa kuokoka dhidi ya adhabu kali kutokea kwa Bwana Koba. Siamini kabisa macho yangu. Yaani hicho ambacho nafikiria wewe ndicho hata mimi nafikiria hapa. Inamaanisha kwamba nataka kusema kwamba haya ndiyo makazi ya huyu jamaa? Sasa ilikuwa vipi akafika Dar es Salaam? Kusema kweli kabisa, hata Taita pamoja na Dr. Tambwe endapo akisikia habari hii watastaajabu sana. Yaani kilichofanyika ni sawa na kumpiga chura teke. Mbona una mawazo yasiyokuwa sahihi mjinga wewe? Unafikiri kwamba nani atawafikishia taarifa wakati sisi tumekamatwa huko msituni? Na ni kwa nini uwafikirie hao badala ya ufikirie tutatoka vipi mbele ya umati wa watu pori? Na tunaonyesha wazi kabisa kwamba kutoka kwetu hapa itakuwa ni shughuli pevu. Swala la kutoka hapa salama ni kudra zake Mwenyezi Mungu tu basi. Tunapaswa kutambua kwamba siku zote uungu wa mchawi hauombwi lifti. Huo ndio mwisho wetu na sio vinginevyo. Kama tutatoka salama hapa, basi itakuwa ni kwa uwezo wake Mungu tu basi. Vijana hawa wa Dr. Tambwe walikuwa wanazungumza maneno ya hapa na pale kwa sauti za chini, na huku bado umati wale wa watu pori ulikuwa unaendelea kuwatazama wao. Mwisho wa siku Bwana Koba alinyanyuka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Alizipiga hatua za madaha kuelekea pale ambapo walikuwa wamesimama wale vijana wa Dr. Tambwe ambao walikuwa wamependeza ndani ya mavazi ya kijeshi. Alipowakaribia alimtazama mmoja baada ya mwingine, na huku uso wake ulikuwa umekunja ndita. Mara baada ya hapo sasa aliwapapasa kwenye gwanda zao. Alikuta kila mtu alikuwa na bastora, akaziweka kando pamoja na bunduki zao nyingine za kivita ambazo alikuwa nazo. Tunahitaji sana msamaha wako Koba. Hata sisi hatukupenda kabisa kufanya hii kazi, lakini tu ni shida, maisha magumu ndivyo ambavyo vimepelekea tufanye kazi hii ambayo ni hatari na ni haramu sana, inayosimamiwa na watu wabaya pia. Huku akiwa anatetemeka, mmoja kati ya wale wanajeshi alikuwa anazungumza pale kwa manongoneko makubwa. Machozi nayo alikuwa anabubujika. Alikuwa anatambua fika kabisa kifuatacho ilikuwa ni mauti mara baada ya kunyang'anywa zile silaha zao zote. Lakini Bwana Koba hakuzungumza neno lolote ile juu yao, isipokuwa mara baada ya kuzikusanya silaha zote alitikisa kichwa ishara kukubali jambo fulani, wakati macho yake alikuwa anautazama mkono ule ambao alikuwa amekatwa na Josh. Muda mfupi baadaye aliwageukia vijana wale wa Dr. Tambwe na kisha alizungumza. Nashukuru sana kwa kunileteeni silaha za kisasa. Huu ndio wakati sahihi wa kummaliza yule mwanaharamu aliyenitia ulemavu wa maisha. Lakini sina maana kwamba nitafuatana na nyinyi katika hili, bali nyinyi mtarejea kwenye kambi yenu Lakini yule atakayeweza kukwepa vikwazo ndiye atakayefika salama. Lakini yule atakayeshindwa basi kichwa chake kitakuwa halali yangu. Nitahesabia namba kuanzia 1 mpaka 3. Pindi mtakaposikia sauti ya risasi, basi anzeni kutimua mbio, ikiwezekana usianguke. Alikuwa anazungumza vile Koba na kisha kurejea kwenye kiti chake cha enzi ambacho alikuwa amekalia. Vijana hawa wa Dr. Tambwe mara baada ya kusikia vile, kila mmoja sasa akajiandaa. Na mara baada ya risasi kulia walitimua mbio, ikiwa muda ule ule Koba alitoa ishara ya kulitaka jeshi la baba yake kuanza kazi mara moja kuwafuata na kisha kuwamaliza. Kama kuna mmoja ama wote watafanikiwa kutoka salama, basi ndio watakuwa wameokoa maisha yao. Hakikisheni mnarejea hapa mkiwa na vichwa vyao. Alikuwa anazungumza pale Chifu Gato kwa sauti kuu yenye mamlaka ndani yake. Askari 6 walijiteua. Upesi upesi walianza safari ya kuwafuata vijana wale kwa kasi ya ajabu, hali ya kuwa huku nyuma walikuwa wanamwacha Koba alikuwa anafurahia silaha zile za kivita. Alikuwa anaamini fika kabisa kwamba huo ndio ulikuwa ni wakati sahihi wa kuelekea kule Balungu kummaliza kabisa Josh kwa kutumia zile silaha za kisasa. Na pindi yeye Koba alikuwa anafikiria jambo hilo, watu wale wa Dr. Tambwe walitimua mbio kweli kweli, hakuna hata mmoja aliyekuwa mzembe, kwa sababu kila mtu alitambua fika njia pekee yake ya kuepuka kifo ilikuwa ni kukimbia mbio ndefu kama hizo. Wakati mbio zao zimekolea, mara ghafla mmoja alipigwa mshale mguuni, alipanza kelele za maumivu na huku alikuwa anachechemea. Alishindwa kabisa kuendelea na safari na badala yake aliuawa kwa kukatwa shingo dhidi ya askari wale wa Chifu Gato ambao walikuwa wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba hakuna hata mmoja anabaki kwa salama. Lakini pia walipewa amri ya kurejea Rundu wakiwa na vichwa vyao. Sasa kichwa cha kwanza walikuwa wameshakipata, bado vichwa viwili ili kusudi kazi waliotumwa iwe imekwisha kamilika. Safari ya hawa wanajeshi wawili waliobakia ilikuwa inaendelea. Walikuwa wanakimbia na huku walikuwa wanakwepa mishale mfululizo waliorushiwa na askari wale wa Lundu, na pindi ilipowakosa ilikuwa na kwenda kuchoma miti ile ambayo ilikuwepo katika msitu ule. Walikuwa wanazidi kukimbia bila kuchoka. Kifo kilikuwa mbele yao, na punde si punde mwingine alipigwa mshale mgongoni. Safari yake ilikuwa imekomea pale. Sauti ya vicheko ilikuwa inatawala katika midomo ya askari wale. Walikuwa wanafurahia uimara wao wa kuwa na shabaha isiyokuwa ya kawaida. Licha ya kwamba kulikuwa na nyakati mishale ilikuwa inawakosa wale maadui zao, lakini inapotokea kwamba imelenga katika eneo fulani la mwili, walikuwa wakosei kabisa. Utakwepa mara ya kwanza na mara ya pili, lakini mara ya tatu lazima mshale utakukuta tu. Hiyo ndio sababu mojawapo inayopelekea jeshi ile kutoka Lundu kuogopa na baadhi ya himaya mbalimbali. Chifu Gato miaka na miaka katika utawala wake alikuwa anaamini fika njia kubwa na ya uharaka zaidi ya kuwa na jeshi imara ilikuwa ni jeshi hilo kuwa na shabaha. Kwa hivyo sasa kizazi kwa kizazi jeshi lake lilikuwa linahusudu sana shabaha. Hata miaka mingi iliyopita jinsi Bosco aliposhambuliwa kwa kupigwa mkuki akiwa amembeba mpenzi wake, pigo ambalo lilikuwa limepelekea kutetereka, ilikuwa ni kwa sababu ya shabaha nzuri ambazo askari wa Chifu Gato alikuwa nazo. Bosco alikuwa ameshindwa kabisa kusonga mbele kwa kupita kwenye wale mtu walioanguka pale mtoni na kisha kuwa mfano wa daraja. Mwisho jambo hilo likamfanya atumbukie kunako mto ule, na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa yeye na mpenzi wake kupotezana. Leo hii shabaha hizo hizo pia zilizopoteza penzi la Bosco na Fatuma zinawapatia wakati mgumu kweli kweli watu wa Dr. Tambwe kwa kushambuliwa na kuuawa bila huruma. Katika hali ambayo hakuwa ametegemea jamaa huyo mmoja anafanikiwa kuvuka kwenye mpaka wa Lundu mara baada ya kukimbia kwa muda mrefu, na alikuwa amefanikiwa kuingia kwenye eneo jingine. Askari wale wote walisimama, walikuwa na hema haraka haraka, shauri ya kukimbia umbali mrefu bila kupumzika. Walionekana kuja wanajanziba na huku uchu dhidi yake ulikuwa na waandama. Walikuwa na wazo watafanya kitu gani, watamjibu kitu gani chifu, ili hali kibindoni walikuwa na vichwa viwili peke yake, wakati Chifu Gato alikuwa anahitaji vichwa vya askari wote wale watatu. Jamani, hapa sio rahisi kabisa. Kamwe Chifu Gato hawezi kutuelewa. Tutafanya kitu gani sasa? Mimi nafikiria kwamba leo hapa tuvunje utaratibu, tumfuate kule kule. Isitoshe anaonekana wazi kabisa kwamba ameshaanza kuchoka. Askari hawa walikuwa wanajadiliana kipi wafanye, maana swala la kurejea na vichwa viwili walikuwa nahisi jambo hilo litazua sokomoko kubwa kati yao na Chifu Gato, na wala hataweza kabisa kuelewa kirahisi. Lakini wakati wao wanaendelea tu kupanga, na kushauriana hili na lile. Upande wa pili, yule jamaa mmoja aliyekuwa amefanikiwa kutoka kwenye mpaka wa Lundu na kuendelea tu na safari, alikuwa anaendelea kutimua mbio za kichovu kwa sababu alikuwa amechoka sana. Alijikuta alikuwa anaanguka chini, lakini alinyanyuka na kisha kuendelea tu na safari yake ya kupambania uhai wake kwa machozi, jasho na damu. Na sasa hawa askari walikuwa wanafikia mwafaka juu ya tafakuri yao. Wanaona kuendelea kumfuatilia huyu mtu mmoja aliyekuwa amesalia inaweza kuibua mambo mengine zaidi ambayo huenda yakapelekea kujikuta kwenye matatizo makubwa. Waligusia pia balaa la ndege yule wa Josh, lakini pia walikumbuka utemi wa kijana huyo. Kwa pamoja waliafiki kwamba hakuna haja ya kuendelea kumfuatilia huyu mtu ambaye alikuwa amefanikiwa kutoka, sambamba na kukubaliana kwamba watapeleka uongo unaofanana na ukweli utakaoweza kumshawishi Chifu Gato. Muda mfupi baadaye, mara baada ya kukubaliana jambo hilo, mvua kubwa ilianza kunyesha, nayo ilimpatia nguvu huyu jamaa ambaye alikuwa anakimbia kuendelea kukimbia zaidi. Hatimaye sasa alifanikiwa kufika kwenye ngome ya Dr. Tambwe salama salimini. Kulikuwa na ulinzi mkali kweli kweli umezunguka mahali pale. Kambi muda huu ilikuwa kimya kabisa, hakuna sauti yoyote iliyokuwa nasikika mahali pale. Montana, vipi wenzako wako wapi? Wakati jamaa huyu anazidi kusafa kuingia ndani ya ngome hiyo, ghafla akawekewa bomba la bunduki kichwani mwake pamoja na kuulizwa swali hilo. Sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya Dr. Tambwe mwenyewe, na ndiye alikuwa amemuuliza swali hilo kuhusu wenzake aliyokuwa nao pindi wanamuongoza Sonko, wako wapi? Wenzangu wote wamepoteza maisha boss, alikuwa anajibu vile jamaa huyu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Montana. Dr. Tambwe mara baada ya kusikia jibu hilo akaitoa bunduki kwenye kichwa cha kijana Montana na sasa akajongea mbele yake. Alimtazama kwa mashaka na maswali mfululizo. Jina la utani alikuwa anapenda kujiita msela mkali wa kurusha ngumi na mateke. Montana, inakuwa vipi mtu mmoja anawapiga nyote na kuwaua wakati mlitoka hapa na silaha kubwa za kivita? Na mlikuwa askari sita, inakuwa vipi tena? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Tambwe kwa taharuki kubwa. Lakini sio yeye ndiye ambaye amefanya hivyo bosi. Ila ni nani? Kuna watu pori huko ndio waliofanya hayo yote bosi. Watu pori? Inamaanisha kwamba huko msituni kuna makazi ya watu wengine, si ndio manake? Ndio bosi, hata Koba naye tumemkuta huko huko pia. Inaonyesha wazi kabisa kwamba sio mgeni ndani ya mazingira yale. Kubwa zaidi, ametunyang'anya silaha zetu zote. Hakuishia kufanya hivyo tu, isipokuwa ndiye aliyetoa amri ya watu pori kuweza kutufanyia unyama. Mimi peke yangu ndio nimefanikiwa kukimbia na nimenusurika bosi. Koba anastuka kweli kweli Dr. Tambwe mara baada ya kusikia jina la kijana Koba. Anatikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani. Anawageukia vijana wawili waliopo kando yake na mara moja anatoa amri wampatie Montana msaada wa huduma ya kwanza. Nao wakafanya kama hivyo ambavyo alikuwa ameambiwa. Ikiwa muda huo huo pia Dr. Tambwe alikuwa anaingia kwenye chumba maalum cha mawasiliano. Anabonyeza namba za ile simu ya mezani na kisha kuweka mkonga sikioni. Aliyekuwa anampigia alikuwa ni mwenzake Taita Bonge. Taita Bonge hakuwa na habari kabisa. Alikuwa anapenda sana starehe kuliko kitu kingine chochote. Muda huu simu yake ya mezani ilikuwa inaita. Alikuwa anacheza kitandani na binti fulani mrembo. Alikuwa amemtunza pesa binti huyo kwa kufurahia namna vile ambavyo alikuwa amemuweza kitandani. Alikuwa na mbali zaidi na kumwahidi kwamba atampatia pesa nyingi sana. Lakini pia Taita Bonge alijinasibu kwamba yeye alikuwa ni kisima cha pesa, kwa hivyo ajiachie kadri vile ambavyo atakuwa anaweza. Maongezi yao yalikuwa ni matamu kweli kweli, lakini sauti ya simu yake iliyokuwa inaita ilipelekea kusitisha maongezi hayo. Alijali kwanza simu yake ambayo ilikuwa inaita mfululizo. Alipokea simu ile mara moja. Taita, kuna jipya jingine limeibuka huko. Alikuwa anazungumza pale Dr. Tambwe mara tu Taita Bonge alipopokea simu ile. Jambo gani tena hilo Dr. Tambwe? Alikuwa anauliza pale kwa maki kweli kweli Taita Bonge, lakini Dr. Tambwe alimtoa hofu kwanza na kisha kuzungumza yote ambayo alikuwa ameambiwa na Montana, na kubwa kuliko ambalo lilimfanya Taita Bonge kugubikwa na hasira ilikuwa ni mara baada ya kusikia kwamba eti Koba alikuwa ameonekana mahali fulani. Dr. Tambwe mara baada ya kumweleza jambo hilo alitoa wazo ambalo nalo ilikuwa ni kuongeza kikosi na kwenda kuweka kambi huku aliko watu pori, na kazi ambayo itakwenda kutendeka huko itakuwa ni moja tu, Nayo ilikuwa ni kuwanyonya damu watu wote kwenye hicho kijiji. Wazo hilo Taita Bonge aliliunga mkono vizuri, na kwa kuwa tayari alikuwa pamoja na mtu makini Junior, kwa sasa aliona itakuwa ni rahisi sana mchakato kukamilika, ambapo jukumu ambalo atatakiwa kulifanya Junior itakuwa ni kuwateka manesi na kisha kuingia nao kwenye himaya yao. Vile vile kuongeza vijana wengine shupavu sanjali na silaha za kivita kali mara mbili ya zile ambazo alikuwa amechukua Koba. Basi wakati wanaume hawa wawili wanafikiria kwenda Lundu kuweka kambi na kisha kuwanyonya damu wakazi wote wa kijiji hiki cha Lundu ambacho kiko chini ya Chifu Gato na mtoto wake Koba. Upande wa pili sasa kulikuwa na safari ya Kipwe, Joshi pamoja na Hajrat, bila kumsahau mzee Komba. Naye hakuwa nyuma kabisa mzee huyo kwenye msafara huo. Nia kubwa ilikuwa ni kuendelea kumshawishi Joshi akubali kwenda Lundu kufanya ukombozi, kuwatoa wakazi wa kijiji kile kwenye mateso makali. Kipwe alikuwa anatembea kifua mbele. Alikuwa anajiona ni mtu pekee mwenye uwezo kuliko binadamu mwingine yote ule. Alikuwa anajisifu kweli kweli Kipwe. Ilikuwa ni mara baada ya kufanikiwa zoezi la kwanza la kumrudisha mzee Kandolo kwenye himaya yao, na sasa anaona alikuwa amefanikiwa kwa asilimia kubwa kupeleka mkufu ambao huu alikuwa ametumwa akautafute huku kwenye msitu wa Balungu. Na sio hivyo pekee tu ambavyo vilikuwa vimemfanya Kipwe kujihisi ni mtu tofauti na wengine, licha kwamba alikuwa na umbo dogo, isipokuwa pia kitendo cha kurejea kwenye himaya yao na mwanamke ambaye alikuwa amefanana kabisa na malkia wao ambaye anaitwa Malkia Sierra. Aliamini fika kabisa kwamba hiyo ni moja kati ya sababu itakayofanya kuendelea kuheshimiwa na kukumbukwa pia vizazi na vizazi. Hakujua kabisa kwamba atakuwa amewakutanisha ndugu waliopoteza na miaka mingi zaidi ya 20 iliyopita. Mara baada ya mwendo mrefu sasa hatimaye walizikaribia nyumba za himaya ile ya Malkia Sierra. Watoto ambao walikuwa kando kidogo na zile nyumba za ukingo wa kijiji kile ndio walikuwa ni wa kwanza kabisa kuwaona watu wale, yani Kipwe sambamba na wenzake ambao ni Hajrat, Joshi pamoja na Mzee Komba. Walikuwa ni watoto zaidi ya 7 waliokuwa na makamo tofauti tofauti, na pindi walipowaona wale wageni waliokuwa wanaingia kwenye kijiji chao, upesi upesi walisitisha zoezi lao la kuendelea na michezo. Wote walipigwa na taharuki kubwa kweli kweli kuwaona hao watu. Lakini punde si punde taharuki yao ikatoweka mara baada ya kuiona sura ya Kipwe, binadamu ambaye alikuwa na umbo dogo sio kawaida. Kwa pamoja sasa watoto wale walitimua mbio kuingia ndani ya kijiji kile, na huku alikuwa anaimba wimbo ule ambao mara ya mwisho aliimbiwa Kipwe pindi ambapo alikuwa anarejea pale kijijini na mzee Chombo kwamba alikuwa ni shujaa. Bwana Joshi pamoja na Hajrat wanakuja hapa kwa Malkia Sierra. Itakuwa vipi? Sehemu ijayo itakuwa na majibu yote ambayo tunajiuliza hapa. Mimi naitwa Felix.